Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Katika mtanange huu leo kati ya Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Katika jicho la kiuchambuzi zaidi, Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga, timu gani lakini ambayo inaonekana ina mwendelezo mzuri wa kupata matokeo dhidi ya Yanga ambao wana kiu ya miaka 4 ya kulishuhudia tu taji la ligi kuu soka Tanzania bara lilikuwa linaenda mtaa wa jirani, mtaa wa Msimbazi. Pengine kiufundi zaidi, Yanga anatakiwa wengine approach ipi ama tahadhari ipi kwa kabili Mbeya Kwanza ambao wanaonekana ni tishio kwa kupata matokeo ambayo yanaridhisha mpaka sasa hivi?
Tukianza na timu wenyeji ambao ni Yanga, mchezo wa saba, mchezo wa mwisho ametoka kupata sare baada ya kushinda mechi tano mfululizo. Kwenye huu mchezo ukisikiliza maelezo ya mwalimu hapo, kuna wachezaji watatu wanaokosa George. Miongoni mwao ni key players ambao tumewaona kwenye kikosi cha kwanza. Yani Kibangala
Maregesi mwenyeji ni Mbeya Kwanza,
ni wageni wa mchezo.
Yanga sio?
Yani Kibangala, winga Morocco pamoja na Khalid Aucho ambaye alikosekana mchezo wa mwisho dhidi ya Namungo, sio?
Yep.
Lakini Aucho ni 50-50. So unaangalia George, tangu msimu uanze Yanga haijawahi kutokea wakaokosa wachezaji wawili kwenye eneo la kiungo ya chini, yani kwa wakati mmoja. Namuongelea Bangala pamoja na Aucho. Aucho akiwepo, kuna wakati Bangala anakuwepo, Aucho asiwepo, anadabo na nani? Na Mukoko. Mara nyingi Bangala ndiye amedabo na nani? Na Mukoko, amedabo na Aucho. This time mwalimu anaweza anasema unaweza asiwe nao wote kwenye kikosi wachezaji wa aina hii. Sasa ndio unajiuliza kwenye eneo la kiungo ambapo mara nyingi sana watu wamefanya kazi kubwa sana kwenye mchezo wa leo unawakosa wote wawili kitokea, ingawa bado kwa Aucho ni 50-50. Maana yake Mukoko atahitaji mtu mwingine. Kwa haraka haraka unaangalia nani sahihi kurudi kwenye hilo eneo, Zawadi Mauya ama Faisali. Faisali huyu Nabi ndiye amembadilisha kutoka kwenye eneo la kiungo wa chini kumpandisha juu kama namba 10.
Ndio.
Kupiga apige pasi nyingi sana kwenye box, lakini pia kwenye kuwa na nafasi nzuri ya kuscore. Kwa hiyo uende kamfanya mwalimu akabadili mfumo kutoka kwenye mabeki wanne, viungo wawili wa chini, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji mmoja ambaye mara nyingi ni Fiston Mayele, akaenda kwenye 4-4-2 Diamond. Maana yake anaweza akawa na masweka wawili, Eliot Makambo pamoja na Fiston Mayele. Kwenye wingback akamtumia Saido na Kaseke au Farid Mussa na Saido au Kaseke. Watu wawili wa katikati wakawa ni Mukoko pamoja na Faisal. Kwenye back four itaendelea kubaki vile vile kwa sababu hakuna, sioni kama kuna mtu ambaye ana injury au na suspended. Dickson Jobu akidabo na nahodha Mwamnyeto, fullback kuna Juma pamoja na Kibwana Shomari, ingawa pia kuna Bryson ambaye naona kila wakati anapewa time.
Bakari Mwamnyeto, yes.
Hiyo huenda kamsaidia mwalimu, lakini au akaja na kitu kingine cha tofauti. Msingi kwa timu kubwa au pasi huwa zipo zile kusema unakosa wachezaji kadhaa, pressure ikawa ni kubwa. Ni mwalimu tu namna ambavyo unautumia watu ulionao. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni shida sana kwa Yanga kwenda ikiwakosa hawa wachezaji. Tunasema ni pengo lakini sio kubwa kulingana na wachezaji mwalimu unao nao. Uwepo wa Balama pamoja na Mbunda ambao wamerejea moja kwa moja, mchezaji huwezi kutoka kwenye injury ukapewa nafasi moja kwa moja kuingia kwenye kikosi. Ni Yanga ambayo naiona itakuwa na ikipitia zaidi pembeni kupitia kwa Farid Mussa au Mwingoto watapata nafasi, lakini pia ikitumia mipira mirefu sana kumtafuta Fiston Mayele. Aina ya timu ambayo wanakutana nayo kwangu mimi Mbeya Kwanza naiona kama ni West Ham ya Tanzania. Kwa nini nasema hivi George? Ni timu ambayo ina energy ndani ya dakika 90. Kila mchezaji anakimbia kilomita nyingi sana, wanapishana sana uwanjani, wanatumia vizuri matumizi ya nguvu, lakini pia wana maarifa, ni wabunifu kwenye kutengeneza nafasi. Kinangushi yule angalie 8 yake body na namna ambavyo alivyo na matumizi mazuri ya nguvu na umiliki wa mpira, ana wastani mzuri wa shot on target, lakini pia Ana maarifa ya kuandaa mabeki wawili, mmoja mpaka wawili, na ana umiliki mzuri wa mpira kupitisha kwenye njia kama kuna mwenzake atakuwa amefungua space kwenda kuwa hatarishi kwa Diarra. Kwenye eneo la kiungo pia wana watu ambao ni wazuri kwenye kuwania mipira ya juu, mipira ya chini, kwenye wanasema zile tackling ambazo kuenda kumhatarisha mwenzako. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona kwa Mbeya Kwanza ni ile wataendelea kuwa na ile determination yao, lakini pia nidhamu, na wataongezeka kitu kingine cha ziada unavyoenda kucheza na timu kubwa kama zilivyo timu zingine. Kiufundi wana mwalimu ambaye ni mzuri sana kimbinu, Haruna Harerimana, kucheza na timu ya aina yote, timu kubwa, timu za saizi yao na timu nyingine ambazo wanawazidi quality. Kwa hiyo nategemea zaidi mipira mingi itakuwa inadondoka kwa Ngushi, lakini wana yule nahodha wao Edgar ambaye alikuwa msaada mkubwa kuipandisha timu. Ana kimo kifupi lakini ni mzuri sana kwenye kupenetrate kwenye njia na kwenye njia, lakini pia ni mzuri kwenye kuodi mpira na kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza. Ana pasi nzuri sana zile ndefu tunasema za kuchop kwenda kwa mawinga wake. Namaliza tu kwa kusema kwa Yanga inabidi utulivu mkubwa sana leo kwa Fiston Mayele ambaye anapata huduma ya mipira mingi sana kwenye boksi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Endapo leo kama Faisali hata kuwa nyuma yake kumpa malisho, maana yake anatakiwa yeye asirudi sana kuja kuitafuta mipira. Mwisho wa siku watakuwa wanakosa mtu sahihi au mtu wa mwisho kwenye boksi kumpa hiyo huduma. Kazi kubwa itakuwa inafanyika katikati ya kiungo. Kwa siku za karibuni yule mkoko wa msimu uliopita na mkoko wa sasa hivi sijamuona kabisa. Bado kuna kama amedrop kwa kiasi fulani. Kuna pasi mkaa sana zinatoka sana kwake, lakini kwenye kutako anawini sana. Issue inakuja kwenye kupiga pasi, iwe pasi ya mwisho au iwe pasi ya kuvusha kwenda mita 5 mpaka mita 10, bado haifiki kwa mlengo. Kwa hiyo kama mwalimu atakuwa amekifanyia kazi hiki, utakuwa ni mchezo mwingine wa kuvutia kwa both side.
Naam, na msimamo jinsi ulivyo katika ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa, ikiwa ni imeshacheza michezo takribani 6 na wengine wameshacheza michezo 7. Yanga bado vinara akiwa na alama 16 mara baada ya kushuka dimbani mara 6, lakini pia kwenye nafasi ya pili wekundu wa Msimbazi Simba wao wakiwa na alama 14 wakiwa wameshuka dimbani mara 6. Kwa nafasi ya tatu Dodoma Jiji akiwa na alama 12 na nafasi ya 4 anafunga Mbeya City wakiwa na alama 11. Lakini Dodoma Jiji na Mbeya City wamecheza mchezo mmoja zaidi ya Simba na Yanga ambao wako katika nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia. Mtibwa Sugar wao hawajaonja ladha ya ushindi mpaka sasa hivi na ni timu pekee ambayo katika msimu huu haijapata ushindi. Leo hii waenda kuvana na matajiri wa Chamazi Azam FC ambao na wenyewe pia katika mchezo uliopita kupata matokeo mazuri. Azam ambao hadi sasa hivi wanashika nafasi ya 12 wakiwa na alama 7, wakiibuka na ushindi kwenye michezo miwili tu